Asipoifunga Simba tarehe 8, asipopiga goli hata moja, washabiki wa Simba wataponiona William wa Simba wote wachukue prize, waning'oe meno ya juu tu. Nimeweka hadi ya meno ya juu, ya chini waniachie. Waning'oe meno, wang'oe ng'oe hata damu zitoke. Na serikali yetu inayotuletea amani na mpaka leo inatuletea amani, ikifika pale amani iwekwe pembeni, hilo swala esiliingilie. Hilo akining'oa ya chini iingilie.
Sawa, wewe ujumbe wako ni upi kwa mashabiki ambao hawajafanikiwa kufika hapa? Wewe umefika, lakini kuna mashabiki ambao hawajafanikiwa kufika hapa. Kwa ambao wanakutazama, mashabiki wa Yanga ni wengi Tanzania nzima, wewe unawaeleza nini?
Mimi kama Kefa Chengula from Makete Haflana ni shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31, maana yake na la msimu ujao tunalichukua. Nataka niwaambie Watanzania na kupitia vyombo vya habari, nataka niwahakikishie Engineer Hersi hajatoka madarakani na hatatoka madarakani, pamoja na kuheshimu nini maagizo ya mahakama. Hawezi kutoka madarakani na hatatoka madarakani. Tuliyemweka madarakani ni sisi wana Yanga, na tutakayemtoa madarakani ni sisi wana Yanga. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania wote wa mikoani na ambao hawajafika hapa, Engineer Hersi bado ni rais wa klabu ya Yanga. Hilo genge la wahuni wakina Mangoma kupitia hiyo kabineti ya upande wa pili wa Simba wameungana na kina Mangoma, wanataka kumdondosha nani? Engineer Hersi. Engineer Hersi ni mpango wa Mungu. Engineer Hersi ni nini? Ni mpango wa Mungu. Tumesema hivi, hakuna Yanga bila engineer. Umeshanielewa? Hakuna msikiti bila imamu. Hakuna kanisa bila mchungaji. Hawezi engineer kutoka hapa. Kama atatoka engineer, basi aje huyo Mangoma si manani si majina lake si nani.
Mamdong Mangoma.
Aje hapa tumpe klabu ya Yanga, tumkabidhishe kila kitu. Na hao akina kitu watoe, alete genge lake la wahuni waiongoze hiyo Yanga. Kama tutampiga mitama hapa mpaka afe. Tunasema hivi ndugu zangu, mimi nasema hivi mpaka hapa Simon Patrick amesema Yanga, Engineer Hersi bado ni rais wa klabu ya Yanga. Manake hapa nilikuwa nimevua viatu koli koli, kama kuna tope, kama kuna nini, nilisema ni koli koli mpaka kwa Mangoma, mpaka nimpate. Aidha mimi nife au yeye afanyeje? Haitawezekana. Mimi nimeshapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimetoka Iringa Makete, nimeifuata Yanga. Nimekuja mwaka 2020. Aliyenileta huku Dar es Salaam ni Engineer Hersi kwa ajili ya kuuza jezi. Maana yake Engineer Hersi akitoka madarakani, tafsiri yake mimi narudi kijijini. Sitakubali hata siku moja. Nitapambana yani mpaka nife. Mimi na ndugu zangu nirudi kijijini nikiwa na pesa. Sasa hizi sina pesa, nitarudi vipi kijijini? Tafsiri yake ndugu zangu, nitapambana aidha mimi nife au Engineer Hersi atoka, yani haitawezekana. Ndio maana nimekuja hapa, sijawahi kuja makao makuu ya klabu hata siku moja. Leo nimeacha kazi zangu mpaka bosi leo nafikiri nitafukuzwa mpaka kazi. Kwa sababu ya nini? Ya Yanga. Leo ndugu zangu nilikuwa kwenye kuzindua mataji matawi huko. Ndio maana ukuta ya mataji. Kwa hiyo nimekuja hapa nimechanganyikiwa mpaka kutembea nimevua viatu natembea kwa miguu. Maana nimeona kama gari halina spidi. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, sitakubali engineer atoke madarakani. Engineer akitoka madarakani, maana yake mimi narudi kijijini kulima viazi. Sitakubali. Umeshanielewa? Engineer Hersi na leo angalau kidogo nimepozeka. Nataka nivae na nguo. Kidogo nimepozeka kwa sababu Simon Patrick mtu wa sheria ametoa tafsiri, amesema bado rais ni Engineer Hersi. Na hiyo mahakama ndugu zangu, ndio maana nimesema hivi, mahakama yule hakimu naye ni binadamu. Yawezekana naye yuko upande wa pili. Haya mafanikio yetu inamuumiza. Kwa sababu amesikiliza upande mmoja. Huu upande wa pili mbona hatujasikia? Tunasikia tu Mangoma ndo anazungumza. Mbona wakina Engineer Hersi hatujasikia upande wa pili kuzungumza? Tafsiri yake inaonekana hata huyu aliyehukumu, aliyetoa hiyo hukumu alikuwa na maslahi yake binafsi. Kwa sababu kama alikuwa ni hivyo, tunasema hivi, kama ingekuwa ni hivyo, na mimi nasema hivi, kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha kati ya serikali au kati ya Tanzania na Yanga. Yanga ndio klabu pekee Tanzania iliyopambania nchi hii kupata uhuru. Isingekuwa Yanga mpaka leo tungekuwa bado tupo utumwani. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, Yanga ni serikali. Serikali haiwezi kufungwa, serikali haiwezi kufanya chochote. Kwa hizi ni kasaba. Mpaka sasa hivi nimesikia hakimu huko anahangaika kutafuta makaratasi ili fanyaje? Ili hiyo kesi ifutwe. Kwa hiyo kufika kesho hiyo kesi itakuwa imeshafutwa, na mpaka saa hizi nataka niwaambie Engineer Hersi bado ni rais wa Yanga. Mimi nitapambana kufa ama kupona, Engineer Hersi abaki madarakani. Ama nife au Engineer Hersi abaki madarakani. Ndo.
Mimi nataka niwaambieni watu, mimi nilikuwa maskini sana siku za nyuma. Nilikuwa maskini sana, hata mimi ilikuwa inanisumbua. Lakini baada ya Simba kufeli, kufungwa misimu mitatu, nimenunua bajaji, nimenunua bodaboda, nina wake wawili. Mimi maisha yangu ni Simba kufeli, ofisi yangu ni Simba kufeli, sawa sana abiria na daradara. Daradara ikikoswa abiria unafeli. Kwa kifupi, mimi nawashukuru viongozi wa Simba kuifanya Simba iwe mbovu, mimi nimepata maisha mazuri.
Ndugu zangu mnaoniona, Simba itapofanya vizuri msiniombe hela, nitakuwa sina maisha. Lakini kwa kuwa Simba imefanya vibaya, mimi sasa hivi natuma hela kila siku. Mtoto wangu sasa hivi anasoma shule za hela za mabilioni. He Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nakuomba, naomba Simba ifeli kabisa, ishuke daraja ili kufungwa, ili mimi ninemeke, nizidi kujenga nyumba, nizidi kupata pesa. Maisha yangu ni Simba kuwa mbovu. He Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nakuomba kwa dua zangu. Bado gorofa langu sijalimalizia, nasubiri msimu huu Simba feli. Naomba fungwa ashike namba 4 Baba Rabi, naomba Mungu. Mimi pesa napatia kwa Simba kwa mbovu, sina kazi. Hey, na la mwisho nataka niongee. Injinia aliyoyafanya hata umpe pesa zote za dunia bado. Hata useme nini, tumfanyie vitu hivi. Kwanza naomba serikali iamulishe watu wote Tanzania kuanzia miezi 6, wote tupigwe chata ya injinia usoni. Ni amri, take usitake. La pili, plate number zote za gari nyuma na mbele kiweko kichwa cha injinia. La tatu, nilikuwa naomba shilingi 1000 kichwa cha mheshimiwa kitolewe, kichukuliwe cha injinia kipachikwe, kafanya makubwa naye kafanya mambo ya ajabu kama Mkwawa. Wana Yanga tu hivi, ninaongea uongo? Injinia hajafanya makubwa?
Kweli.
Tuongee ukweli. Hivi Mamelodi Sundowns kuja hapa akasuluhu hapo kwenda kumbomoa ni kitu kidogo. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sana kiosi cha nani? Sakoro.
Jibu kwa ufupi kabisa, tarehe 8 mna mchezo wa ufunguzi wa ligi kati yenu nyinyi Yanga pamoja na Simba. Wenzenu wanajinasibu wamesajili kikosi cha wachezaji vijana, lakini pia wewe unafahamu timu yako jinsi ilivyo kwa sasa. Unadhani utakuwa mchezo wa namna gani?
Watofautisha aliyosajili na ambaye hajasajili. Sisi Yanga hatujasajili, tumeziba viraka. Waliosajili ni wao. Ndugu mwandishi wa habari, unaweza ukawa unaoga, ili uwe msafi inabidi uoge, upake mafuta, uvae ndio usifiwe. Simba kasajili mpaka aje asimame aanze kucheza waelewane miaka 5. Maana msimu huu unaokuja wasijipe ubingwa. Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi asipopigwa chuma 3 4 5 6 7 8 9 10, wallahi wa billahi, naitwa Baba Rabiat, naomba wanikate pua na kisu cha moto. Tena waiondoe pua na serikali ile swala silingilie kabisa. Wanikate pua yangu kabisa Baba Rabiat. Tena William ndo achukue tu avute kabisa ya waingoi. Wewe unamjua Chama wewe? Chama mnamjua wana Yanga? Ile Chama namba hatari, angalau roho aliyomfanya. Wewe kuna Pacome. Wewe kuna yeye unamjua nani Kwasi yule? Wewe kupale nani kuna pale round ya kabauti, unajua round ya bantu kuna nani pale? Kuna Ucho. Mama yangu Simba singize kikosi. Nilikuwa naomba kikosi cha Yanga wavalishwe vitambaa usoni, wacheze na mguu mmoja mmoja, Simba ingize kikosi chote. Wanafungwa. Hii ndio Yanga, sisi tuna watu. Hiki kikosi cha Yanga hatujakisajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Tumekisajili kwa ajili ya klabu bingwa, hatuna shida na Simba sisi. Anakufa mnyama, anakuwa anapigwa, anafungwa. Mungu ya Rabbi, naomba Simba afungwe, shuke daraja siwepo kabisa. Mwenyezi Mungu naomba mbingu na ardhi. Naomba mashabiki wa Simba, naongeeni la mwisho. Mwenyezi Mungu naomba mbingu na ardhi.
Amin.
Tarehe 3.
Amin.
Tarehe 3.
Amin.
Simba anacheza.
Amin.
Simba anacheza.
Amin.
Nani inaitwaje? Simba Day. Kuanzia sasa hivi naomba mashabiki wa Simba wape UTI sugu ili wasiende. Sasa tuwaombee nini? Niwaombee mazuri mimi. Ila wana Yanga wote naomba wape neema, kila mwana Yanga aokote milioni moja moja. Wana Yanga wote maradhi wote watolewe. Wape wana Simba.
Amin.
Naomba mashabiki wa Simba wote wambilikimu.
Amin.
Naomba mashabiki wa Simba wote wafeli.
Amin.
Naomba Simba ashuke daraja.
Amin.
Naomba injinia aishi miaka 100.
Amin.
Alikamwe awe wa kwanza duniani.
Amin.
Naomba watu wote, naomba niombe nini? Wewe subiri la mwisho. Kuna dada moja subiri. Unajua kuna dada anaitwa Pamela. Pamela subiri.
Eh.
Nani?
Mangoma.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Amin.
Hiki kirusi.
Amin.
Virus iliyoingia kwenye simu.
Amin. Amin.
Kwenye klabu takatifu tukufu ya Da Yanga Afrika.
Amin.
Huyu mzee Mangoma. Asife. Naomba aparalize miguu.
Amin.
Afe kidogo kidogo.
Amin.
Mwenyezi Mungu. Mungu.
Kama
Subiri. Mungu. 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 Mungu alinipa mke anaitwa Mama Rabiat.
Amin.
Mungu akanipa mtoto wa kike anaitwa Rabiat.
Amin.
Nilikuomba Mwenyezi Mungu, nilikuwa mweupe ukanibadilisha nikawa mweusi. Naomba huyu mzee aparalize mguu kesho kutwa.
Amin.